Hatua ya kusherekea mahafali hapa Kigoma kwa mara ya kwanza ni mafanikio makubwa kwa TIA. Sambamba na mafanikio haya, TIA Kigoma imepiga hatua katika eneo la uendeshaji mafunzo, utafiti, ushauri wa kitaalamu na miundombinu ya kusomea na kufundishia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na ongezeko la wanachuo, TIA Kigoma imeendelea kuwajengea wanachuo wa ngazi zote msingi wa umahiri na kwa kuwapa elimu ya nadharia na ya vitendo, hivyo kuwawezesha wahitimu kuajiriwa na kujiajiri pindi wanapohitimu masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha tunaandaa wanachuo kukua kiujuzi na kiutaaluma, TIA Kigoma imewapa fursa ya kujifunza kwa vitendo. Pia tunaunga mkono juhudi zao katika mawazo yao ya biashara na uwekezaji kama ambavyo umeshuhudia ulipotembelea hema lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, TIA Kigoma imeendelea kutoa ushauri wa kitaalamu katika maeneo ya usimamizi wa biashara, masoko, usimamizi wa rasilimali watu, ununuzi na ugavi, taaluma ya uhasibu na fedha kwa wafanyabiashara wa mkoani Kigoma kupitia washauri wataalamu wa ndani. Pia maandalizi yanaendelea kuendesha mafunzo ya muda mfupi juu ya sheria za manunuzi ya umma ya mwaka 2016, ufungaji wa vitabu vya fedha kwa waheshimiwa madiwani, wajumbe wa bodi za zabuni na management ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kampasi ipo katika ujenzi wa majengo yake ili kuhama kwenye majengo ya kupanga. Ujenzi huo unaendelea kijiji cha Kamala, kata ya Mgonya katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma, na ujenzi unajumuisha kumbi za mihadhara, madarasa 10 yenye uwezo wa kuchukua wanachuo 1000, maktaba yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 250, maabara ya kompyuta yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 200 kwa pamoja na ofisi 25 za watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naishukuru sana Wizara ya Fedha inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge. Wizara imeendelea kuhakikisha TIA inakuwa na mazingira wezeshi ya kufundisha na kujifunzia kupitia ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali. Hakika kazi inaendelea. Pia napenda kuishukuru Bodi ya Ushauri ya Wizara inayoongozwa na mwenyekiti mwanasheria msomi Wakili Saidi Msendo Chiguma na wajumbe ambao awali niliwatambulisha. Bodi imeendelea kuishauri taasisi kwenye masuala mbalimbali yanayo
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.